Wakizungumza na vyombo vya habari kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema wanakabiliwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu, hali inayosababisha usumbufu wa kutumia muda mwingi kutafuta huduma hiyo, hususan katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nayo ndio hivyo shida maji. Maji nayo ndio shida, tunahangaika, tunakwenda kisima chetu kimoja kile pale, watu sote tunakwenda pale na maji kisimani pia hamna. Yaani tunakwenda mpaka tunachota hili jasi hili, ndio tunachota mle ndani ya kisima. Kwa hiyo maji pia hatuna. Na hiyo changamoto ya maji ndio na Ramadhani ishafika hii. Kwa hiyo sasa hapa maji pia hatuna, tena kila siku video kichwani, pia kazi, mtu anataka apike futari, mtu anataka afanye nini, kwa hiyo maji hatuna nayo.
Walikuja kutuletea manini hawashakuja kuchukua matenki yao, ndio ndivyo hayo. Mradi huo tunakwenda tukapiga kofi, kesho kuja kuchukua matenki yao. Kwa hiyo sasa hatuna maji huko, maana Pagali jina maana kumeonekana mbali Pagali, hakuna maendeleo.
Ulikuja mradi pakaekwa mfereji, pakachimbwa kisima, pakaekwa matenki pale na minara ile pale, kama mtaiona mtaenda kupiga picha. Lakini la kushangaza maji yale hatuna, matenki pia yamekuja kubebwa bila sie taarifa kujua. Wamekuja chukua, hatuwajui kama hawajachukua wezi au hawajachukua halmashauri au wamekuja chukua watu gani. Kwa hiyo wale walipoona sie maji hatuna na matenki yao pia wajayabeba. Kwa hiyo huku sie hatuna maji, visima ndio jua kali kama hili, visima vimekauka na Ramadhani kama hii inakuja.
Akitolea ufafanuzi wa changamoto hiyo, mwakilishi wa jimbo la Uzini Haji Shabani Ameri amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, ambapo amewataka wakazi hao kuwa wavumilivu, kwani viongozi wa jimbo hilo wako mbioni kuitatua changamoto hiyo hivi karibuni.
Karibuni hiyo changamoto itaondoka kwa sababu harakati za usambazaji wa maji tayari zimeanza na mabomba tayari yameshafika tayari. Nimekwenda mimi kule wizarani juzi, nimekwenda kule Mabluu, nimekutana na injinia, nimeonana naye, nimekutana na afisa wa maji wa wilaya hivi juzi tu, karibuni leo ya tatu tu tumezungumza kwa kina, na kwamba akanithibitishia kwamba shida hii hivi karibuni itatatuka.
Leila Hamisi, Minitalk TZ.